Ni mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Ni mtikisiko kiteto, ndivyo unavyoweza kusema baada ya Mahakama Kuu ya Masjala Ndogo ya Manyara kuwahukumu kifo walinzi sita wa jadi alimaarufu kama Sungusungu kwa kumuua kikatili mtu aliyemtuhumu kuwa ni mwizi wa mifugo. Maelezo ya onyo ya kukiri kosa ya washtakiwa wote sita walioyaandika polisi kwa hiari yao ndio ushahidi mzito uliowatia hatiani. Kutokana na maelezo hayo kueleza hatua kwa hatua tangu walipomkamata marehemu na kisha kumuua. Waliohukumiwa kunyongwa ni mshtakiwa wa kwanza Samuel Mgomelwa, alikuwa kamanda wa Sungusungu na ambaye washirika wake walimtaja katika maelezo hayo kuwa ndiye aliyetoa amri ya kuua. Wengine ni Ramadhani Idi, Manda Ulinje, Amini Masilimu, Elia Landama na Anderson Chuyo. Na jaji akawaambia wana haki ya kukata rufaa kama hawajaridhika na hukumu. Katika hukumu hiyo iliyotolewa Machi 5 mwaka 2024 na Jaji Gladybert na nakala yake kupatikana katika mtandao wa mahakama Machi 7 mwaka 2024, ambapo mahakama iliyoachia huru sungusungu watatu kwa kukosekana ushahidi dhidi yao. Uhondo TV itaendelea kukusogezea taarifa zinazojiri kunako katika rubaa za kitaifa na kimataifa. Kubwa zaidi, endelea kufuatilia Uhondo TV, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter, tukipatikana kwa jina la Uhondo TV.